Ni mshike mshike viwanjani, bila shaka uko vyema. Karibu sana. Mimi naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Karibu tuangazie yale ambayo tuko nayo, na usisahau kwamba kubwa ni kuhusiana na kombe la shirikisho la Azam Sports. Na mabingwa mara moja wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Simba Sports Club, wametinga robo fainali ya michuano hiyo kwa ushindi wa penati 3-2 dhidi ya wenyeji wao Stand United chama la wana. Ni mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga, mchezo ambao ulilazimika kuamuliwa kwa hatua ya penati, na hiyo ni baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1.
Ibrahim ajibu Migomba, inagonga Besele na kwenda nje. Mwenye jina lake la Kibantu Kimbondile anapaiza juu. Dilunga uko wapi? Ah, upo Dilunga, ile penalty ya dharau. Mawe Mau, Simba wanakwenda robo finali. Simba wanakwenda robo finali. Simba wanakwenda robo finali.
Na baada ya mchezo huo kumalizika, kocha wa Stand United Atuga Nyamanyundo yeye akazungumza, lakini pia Hassan Dilunga HD kwa upande wa Simba akatia neno.
Kuzungumza timu bora Tanzania, lazima uzungumzie Simba. Simba na waheshimu na wakubali timu bora, lakini mimi nilikuwa na plani yangu, maana wafahamu Simba na wana Simba. Kwa hiyo nilijua tu wakati wote hawatanisumbua, maana nawajua Simba.
Kwa hiyo uliwajenga wachezaji wako kutokana na matokeo ya Mashujaa wajiamini, ndio maana wamecheza hivi.
Ndio. Ndio maana nimecheza hivyo, ambia nimeshafunga Simba na washaenda Kigoma wakanifunga kwa sababu sana. Na yeye tucheze kama ni mashujaa na Simba, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Tuwaheshimu Simba, timu bora katika Afrika Mashariki na Kati ni timu bora. Kwa hiyo tukienda na kucheza ovyo ovyo tutafungwa sana. Kwa hiyo tuwakabe na tucheze nao mpira, tutafanikiwa. Na maelekezo amefuata maelekezo, tumefanikiwa.
Klabu kama klabu pamoja na wachezaji juu tumejiwekea malengo kwamba tuweze kuchukua ligi kuu, tuweze kuchukua na FA. Kwa hiyo sisi najiandaa kwa mtu yote ambaye tutapangwa naye kwenye robo finali, tuweze kufanya vizuri, tuweze kushinda. Na siwezi kusema sijui kwamba sisi wenyewe hatujapenda ujue kwenda hadi kwenye penalti, lakini ujue game kadri inavyoenda inakuwa inabadilika. Kweli hatukutegemea kama Stand watatoa upinzani kama huu, lakini mwisho wa siku tumefanya jitihada, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Kwa hiyo games zinazokuja tutajitahidi tuweze kushinda mapema.
Mkoani Mbeya, wenyeji Mbeya City, timu ya kizazi kipya, wametupwa nje ya michuano hiyo wakiwaacha wageni wao Namungo FC kutoka Lindi watinge hatua ya robo fainali baada ya Namungo kupata ushindi wa mabao 2-1. Kakuru Msimu na maelezo ya kina.
Mbeya City ndio walitangulia kuona lango la wapinzani wao kupitia kwa Absalim Kidebele mnamo dakika 63 kipindi cha pili. Goli la Namungo FC lilipatikana kwa Mbeya City kujifunga kupitia kwa mchezaji Kenneth Kunambi katika harakati za kuokoa mpira kwenye eneo la hatari. Baada ya matokeo hayo, timu zote ziliendelea kucheza kwa tahadhari, sio wenyeji Mbeya City wala wageni Namungo FC ambao walikubali nyavu zao kutikiswa kwa mara nyingine. Goli la Reliant Lusajo mnamo dakika za nyongeza likatosha kuwatoa nje ya mashindano hayo Mbeya City. Na baada ya dakika 90 kumalizika, nikafanya mahojiano na walimu wa pande zote mbili.
Mechi unaiona ilikuwepo, tulikuwa tumeidominate vizuri, sababu wao wametufunga kwa counter attack. Sisi tulipoenda kushambulia wengi wakapiga mpira mrefu wakamzidi defense wangu mbio, basi tukawa akawa amepata nafasi ameweza kuscore.
Tulikuwa na upungufu sana, nafikiri ya uchovu. Ingalau kama mpira ulikuwa 50-50 na tulibahatika kupata chance nyingi, lakini mwili kabisa ulikuwa tena hauwezi tena kuikubali. Kwa hiyo napongeza tu Mbeya, walijitahidi, walijikaza, tulikuwa tunajua kama mpira wana style ya kucheza na wanatumisha fitness sana, mpira wa box to box, unaona wanatengeneza moja mbili, wanatia ndefu kwa ule mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tunabidi kukaba na kusema tuziwie, tuangalie sisi tutatumikisha wawinga juu nguvu yetu kwa sasa iko kwa wawinga wa pembeni. Na mwisho wa siku unaona matokeo yanatokea, zote goli zote zinatokea pembeni.
Licha ya Mbeya City kutolewa katika mashindano haya, sio mwisho wa kushuhudia mtanange mwingine, ambapo Jumatano hii tutashuhudia mtanange mwingine pia, na wenyeji Ihefu FC ya Mbarali hapa mkoani Mbeya watawakaribisha Azam FC ambao ni mabingwa watetezi. Mwamuzi wa yote haya ni dakika 90. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Hapo baadaye tutakuja kuangazia kuelekea mechi hiyo kati ya Ihefu na Azam FC, lakini kwa sasa wacha tuendelee kutazama matokeo ya mechi za leo, ambapo hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru, Sahare All Stars ya Tanga imeshushia kipigo cha mabao 5-2 klabu ya Panama na hatimaye basi kutinga robo fainali. Makocha wa timu zote mbili wamekiri kuwa mechi hiyo ilikuwa na ushindani wa aina yake licha ya kwamba Sahare walikuwa bora zaidi.
Ugumu ulikuwepo kwa sisi wenyewe tu kwamba tumepata nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi na nafasi nyingine tuseme kwenye mpira tuliwapa sisi wenyewe kwa makosa yetu wenyewe ya defense, na mpira lazima itokee makosa ndio mfungwe. Lakini sisi tulipata nafasi nyingi sana lakini hatukuwa makini kwenye kuzitumia, na kama inavyosemekana kwamba mpira ni nafasi. Kwa hiyo unapopata nafasi ukizitumia basi ndio nayo unapata matokeo. Sisi tumepata nafasi nyingi, tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia.
Tumeweza kuyatumia makosa waliyoyafanya na kuweza kuongoza na kuweza kupata matokeo haya mazuri tuliokuwa tumepata leo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunajipanga tena kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo inayokuja. Wakati tunaanza kushiriki mashindano haya, sisi tulikuwa tuna target kwamba kabisa kwamba tufike fainali bila kujali tutakutana na nani. Tunaamini kabisa kwamba timu zilizovuka ni timu bora na sisi tunajifunza kwenye timu hizo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba na sisi tunajiandaa, tunapunguza makosa tunayofanya tangu kwa mwanzo ili kuweza kuja kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Nako mkoani Mtwara, wenyeji Ndanda Sports Club wamefanya kweli baada ya kuifunga Kitayosa FC mabao 3-1 katika mchezo mwingine wa 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Katika mchezo huu uliochezwa uwanja wa Nangwanda sijaona, Vitalis Mayanga yeye ameifungia Ndanda mabao mawili huku Kitayosa wakijifunga bao moja. Ndanda imekamilisha timu mbili za kusini mwa Tanzania ikiwemo Namungo FC ya Lindi kutinga robo fainali ya kombe hilo. Lakini kwengineko ni kufahamishe, kufuatia kupata sare 4 mfululizo katika mechi za hivi karibuni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uongozi wa Yanga umeweka mikakati kabambe kuhakikisha inashinda mechi zijazo. Kwa kuanzia, Yanga imesema itahakikisha inashinda mechi ya kesho ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Gwambina kwenye uwanja wa Uhuru hapa hapa Dar es Salaam.
Tunashinda katika mechi zetu ambazo zinakwenda kuanza. Na mechi kubwa ambayo tunaanza kucheza nayo ni mechi ya kesho ambayo tumejipanga kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Inafanya vizuri kuelekea katika mechi zingine na kuleta tumaini jipya kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba kweli Yanga tumekuja kivingine kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tuna timu nzuri, tuna benchi la ufundi zuri, lakini hapa katikati naweza nikasema tu kwamba upepo umetokea ambao haujatupa matumaini tulikuwa tunategemea. Lakini lengo letu kubwa ni kuwapeleka wanayanga kule ambako kila mwana Yanga angependa tuweze tukafika katika mafanikio.
Mwakalebela huyo makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Lakini wapinzani wao Gwambina FC jioni ya leo wamefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja huo wa Uhuru kujiweka sawa kuelekea mtanange wa kesho dhidi ya Yanga. Kocha mkuu wa Gwambina Fulgence Novatus amesema kikosi chake kipo fit na kipo tayari kuikabili Yanga.
Jiandaa na mchezo wa kesho, mchezo ambao kwetu sisi ni muhimu, lakini tunaamini ni mchezo mkubwa, mchezo ambao utavuta hisia za watu wengi, lakini ni mchezo ambao sisi kama Gwambina tunawaheshimu Yanga kwamba ni timu kubwa, ni timu yenye watu wengi, lakini pia tumekuja kwa tahadhari zote kwa sababu ni timu ambayo haijapata matokeo ya kuridhisha kwa siku za karibuni. Kwa kwenye game plan yetu tumeconsider hilo, lakini kingine ni kwamba tumekuja kuonyesha watu wa Tanzania kwamba sisi tuna nini, sisi Gwambina tuna nini. Hicho ndio kilichotuleta kwamba tunataka kushinda, na kwa sababu dhamira yetu ni kucheza fainali ya FA, maana yake ni pamoja na kushinda mchezo wa kesho.
Naye afisa habari wa zamani wa Yanga Jerry Muro hii leo amerudi kuongeza nguvu kwenye klabu hiyo kongwe ili ijenge upya katika ile zama zake za ushindi kwenye kila mechi. Muro ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Arumeru ameamua kuhamasisha na kuaminisha wanayanga kuwa wana timu bora inayostahili kupata alama tatu hata katika mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Simba.
Nimekuja kuwaambia wenye timu yao kumekucha. Kumekucha. Na nikisema kumekucha wanajua mimi ni nabii. Tarehe 7 cheza na timu moja hivi. Bado nadhani iko kwenye tarehe 8. Nikasema leo tarehe 8 mtu anakula 8 na tukamtembezea 8 pale. Tarehe 4 tulicheza na JKT. Nikasema leo tarehe 4 mtu anakula 4. Sasa sauti ya nabii aliaye nyikani imerudi. Nachotaka msikie, huu ndio wakati sasa wa Yanga. Kampa kampa tena, inarudi, kagongwa kagongwa tena.
Kampa kampa tena inarejea tena. Lakini JKT Tanzania yenyewe imejinasibu kuibuka na ushindi hapo kesho dhidi ya Lions Sports Club kutoka Mwanza katika mwendelezo wa mechi hizo za mtoano hatua ya 16 bora. Mwandishi wetu George Mbara amezungumza na afisa habari wa JKT Tanzania Koplo Jamila Mutabaz uwanjani hapo ambapo mechi hiyo itachezwa.
Ni katika dimba la Jamhuri hapa Dodoma ambapo kesho Kunatarajiwa kuwa na mchezo wa hatua ya 16 bora ya Azam Sports Federation Cup kati ya timu ya JKT Tanzania watakaocheza na timu ya Alliance Sports kutoka jijini Mwanza. Nimezungumza na afisa habari wa JKT Tanzania Jamila Mutabaz, ambaye yeye amejinasibu kwamba kesho timu yake wamejipanga vyema kuhakikisha wanaweza kuwaondosha Alliance katika mchezo huo.
Kuhusiana na maandalizi, kikosi chetu cha JKT Tanzania tumejiandaa vema, tukizingatia kwamba mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwetu na ni mchezo ambao utatufanya tutoke na tusogee mbele kwenye michuano hii, kwa maana ya kwamba tuendelee hatua moja mbele kwa ajili ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, vijana wameandaliwa vema na mwalimu Abdallah Mohamed Baresi amepata wasaa wa kuzungumza na wachezaji na kuambia umuhimu wa mchezo wa kesho. Hivyo basi ni jukumu lao kesho kupambana kwa ajili ya kupata matokeo chanya ambayo yatapelekea basi kusogea mbele katika michuano hii ya FA.
Lakini mpaka tunaenda mitamboni, timu ya Alliance ambao walikuwa wanatakiwa kuja jioni hii kufanya mazoezi hapa kwa ajili ya mchezo wa kesho hawakuweza kufika, na taarifa zilizopo ni kwamba walikuwa bado wako njiani kuja katika mji huu wa Dodoma. Dakika 90 kesho ndio zitakazoamua ni nani hasa ambaye ataibuka na ushindi na kusonga katika hatua inayofuatia. Kutoka hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma, George Mbara, Azam Sports.
Na kama ambavyo mwanzoni nilikuambia atakuja kuitazama mechi baina ya Ihefu FC na Azam FC, nikufahamishe kwamba vikosi vyote viwili viko tayari. Azam FC bingwa mtetezi anatupa karata yake akiamini kwamba huu ni mwanzo wa yeye kutetea taji lake, pengine ataweka historia ya kuwa timu ambayo itashinda ubingwa huu kwa mara ya pili mfululizo. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Karibu tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Tupo katika kuhesabu siku kuelekea moja kati ya dabi kubwa Afrika Mashariki, mechi ya watani wa jadi Yanga na Simba, mchezo wa marudiano mzunguko wa pili ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2019-2020. Uhondo wa mechi hii huchagizwa zaidi na hisia za mashabiki wake kutoka maeneo mbalimbali, na moja ya maeneo hayo ni wilayani Kilwa. Mohamed Nyaulingo amekutana na wanafunzi wilayani humo wakitoka masomoni, lakini stori zao ni zile kuelekea pambano la watani wa jadi.
Pilika za hapa na pale zimenifanya kukutana na wanafunzi hawa, lakini kubwa wamezidi kutambiana kila upande ukisema ni lazima kuibuka na ushindi katika pambano la Machi 8 mwaka huu.
Timu tunayo na tarehe 8 naamini Simba anakufa bao 3-0. Sababu na wachezaji wazuri, ukimwangalia mtu kama BM33, huyu anaitwa Bernard Morrison fundi. Mtu yani anayeupanda mpira sana. Wenyewe wanasema kitendawili, tega ni kutege. Mtu gani anayepanda mpira? Huyo hapo Bernard Morrison.
Simba yani wajiandae kwa mchezo huu kwa sababu tunakuja na moto Yanga.
Tuna wachezaji wazuri, ukiangalia mbele kuna Chama, kuna Kagere, kuna John Bocco, kuna Luis Miquissone mtoto wa Msumbiji Mbakonde hapo. Kwa maana tupo vizuri.
Tarehe 8 itakuwa safi sana na wajipange sana. Tunaambia wajipange sana maana tuko vizuri kwa sasa hivi. Watafungwa, wajiandae kabisa, kama sio 5 6.
Shabiki huyu wa Yanga, timu ya wananchi, anasema kwanza ana ndoto za kuwa mtangazaji wa kabumbu, lakini Machi 8 hali itakuwa hivi.
Kwake Andrew Vincent Chikupe anapeleka mpira mbele kule. Haya sasa anaondoka Haruna. Haruna pale anaika 1-2 vizuri kwa Juma Abdul. Juma Abdul anajaza majalo kule kule. Hilo ni bao la pili bwana. Yanga wanarudi tena kwa mani kwa mara nyingine tena.
Yote kwa yote tusubiri Machi 8, hali itakuwa vipi? Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Binafsi amenikosha sana shabiki huyu pamoja na utangazaji wake. Tunamwombea kila la heri insha Allah, Mwenyezi Mungu siku moja atimize ndoto yake hiyo. Na kutoka Lindi, wacha tuhamie huko mkoani Songwe kufahamu watani wa jadi Yanga na Simba, mashabiki wake wana lipi la kunena kuelekea Machi 8.
Mechi kama mechi hii ya watani wa jadi ni lazima mpambano utakuwa mkali, Hasa kabisa nikiangalia jinsi ambavyo safu ya timu yangu, mimi ni shabiki halisi wa Simba. Timu yangu ya Simba kwa kweli imejipanga. Lakini kwa wenzetu Yanga wanapoteana. Kwa mfano kama saizi ukiangalia wameshatoa sare ya 4.
Angalia mechi zao walizotoka kucheza awali, bado Simba imeonekana iko juu. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi mechi hii haina kamati ya ufundi, yaani mechi ya mwisho haina kamati ya ufundi, lazima Yanga alale, hakuna namna.
Mara nyingi mpira wa watani, mpira wao unakuwaga ni mbovu saa nyingine. Ila ninachoomba mimi, wakiingia mne wacheze mpira ambao ni mzuri wa kuvutia, alafu pia na marefarii wafate sheria za michezo inavyotakiwa, wafate kanuni.
Mkoani Simiyu, mwandishi wetu Rehema Evans amezungumza pia na mashabiki wa watani hao wa jadi Yanga na Simba.
Sio wajiridhishe kama tulivyopata sare ile tulivyokutana tarehe 4 wakategemea na tarehe 8. Ile ilikuwa tarehe 4, hiyo itakuwa tarehe 8 anapigwa Simba.
Msemaji bora Haji Manara anakwambia Simba tukae kimya. Goli tatu tatu mapema tena kipindi cha kwanza. Kuna mtoto anaitwa Luis Miquissone, ni shida. Wao wanasema wana mchezaji wao si Morrison anatembea kwenye mpira. Unatembea kwenye mpira ukiwa peke yako. Mtoto anakata mbele ya mabeki.
Toka nasoma darasa la 4 ndo nimeanza kushabikia timu ya Simba, kwa hiyo naipenda sana na sitarajii kwenda timu nyingine. Kwa hiyo Simba tuko vizuri na hakuna timu ambayo inaweza ikanani ikafurukuta.
Hapa washabiki wa Simba wanapiga kelele tu, wasubiri tarehe 8. Nadhani mchezo uliopita waliona walitangulia kwa bao 2 kwa sababu ya wachezaji wanaojiamini. Dakika chache tu tukasawazisha.
Kwingineko, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Abdallah Possi amewataka viongozi wa vyama vya michezo kudumisha utawala bora ili kuchochea maendeleo katika sekta ya michezo hapa nchini. Dr. Possi amesema hayo hii leo katika semina iliyoandaliwa na Baraza la Michezo la Taifa inayolenga kutoa mafunzo kwa viongozi wa vyama vya michezo. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Kwa viongozi wetu kuipata. Kwa hiyo nimeona ni
Katika kuonesha msisitizo, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Dr. Abdallah Possi amewaasa viongozi hao waepuke rushwa, kwani inarudisha nyuma maendeleo ya michezo yetu.
Mtu anayetoa rushwa anakuwa kiongozi asiyestahili, mtu anatoa rushwa anashinda au anashiriki. Lakini na sisi serikali tutakuwa wakali kwa viongozi na kiongozi yoyote wa michezo anayeshiriki au anayejihusisha na vitendo vya rushwa.
Kaimu katibu mkuu wa BMT Neema Msitha yeye anabainisha lengo la semina hiyo.
Sasa tuna vyama vingi sana, tuna viongozi wengi sana, na ili mambo yaende vizuri tunaamini kwamba tunatakiwa tuwe na viongozi ambao ni wazuri. Sasa kuna uwezekano viongozi tunao wengi wazuri, aidha hawaelewi baadhi ya mambo yanaendaje, au la wamesahau wanatakiwa kuenenda vipi. Ndio maana tukaona leo hii ili vyama viwe na watu ambao wanafanya vizuri, lazima wapate mafunzo kidogo, waelekezwe kuhusu masuala ya good governance. Tukizungumzia good governance ni utawala bora. Mtu anapokuwa kiongozi ambaye ana practice utawala bora, atakuwa na uwazi, kutakuwa na uwajibikaji, kutakuwa kuna kushare vitu, kutakuwa kuna ushirikishwaji. Kukiwa na vitu vyote hivi, kutakuwa hakuna migogoro.
Na washiriki wa semina hiyo hawakusita kueleza walichojifunza.
Imetukumbusha wajibu wetu. Unakuta chama kina miaka mingi hakijafanya uchaguzi. Mgeni rasmi ameongelea swala la uchaguzi kwamba hata kama wewe ni kiongozi na ni mzuri kiasi gani, lakini inapofikia mahali kwamba umekaa miaka mingi, mpishe na mwingine anakuwa na spidi nzuri zaidi.
Mada zote zinazozungumzwa katika mafunzo haya ni nzuri, ukianzia utawala bora, event management, anti-doping na anti-corruption. Zote hizi zinahusu na zinagusa sisi wa viongozi wa michezo, tasnia ya michezo kwa ujumla, lakini na maisha ya kawaida tu ya binadamu kwa ujumla wake.
Semina hii itasaidia kuwajenga viongozi wawe na maadili mazuri ya kiutendaji.
Moja kati ya wadau muhimu wa soka la wanawake ni pamoja na waandishi wa habari za michezo wanawake hawa, na wenyewe tumepata fursa ya kuzungumza nao kwa nyakati tofauti kuelekea katika mtanange wa Jumapili hii. Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 itakuwa ikitupa karata yake dhidi ya Uganda. Hii ni raundi ya kwanza kwa nia ya kucheza kombe la dunia baadaye mwaka huu.
Baada ya kumtoa Burundi tunakutana na Uganda, Mechi itakuwa si ngumu sana na wala si rahisi sana, kwa sababu tukumbuke kwamba Uganda ambao tunacheza nao ndio watu ambao walifanya sisi tusichukue kombe la CECAFA kule Uganda baada ya sisi kutoka nao sare ya bao 1-1 na tukatoka sare pia na Burundi kule kule 3-3 na mechi ikawa Uganda wakachukua. Tukumbuke kwamba bado ni tough game. Tukumbuke kwamba kikosi cha Uganda ambacho tunacheza nacho bado kina mchezaji ambaye ni hatari. Tukumbuke katika under 20 yeye ndo alitufunga Juliet Nalukenge. Kwa hiyo tutakuwa na tough match, ila naamini kwamba makocha wetu wamefanyia kazi mapungufu ambayo yalionekana katika mechi zetu zote ambazo tumecheza, na pia exposure ambayo baadhi ya wachezaji wa under 17 wamepata. Mtu kama Asha Masaka alikuwa katika kikosi cha timu ya taifa ambayo ilikuwepo nchini katika mashindano ya UNAF. Kwa unaona kabisa kwamba amepata exposure, vijana wetu wamepata exposure kwa katika mechi yetu dhidi ya Uganda tegemea kwamba kutakuwa na mchezo mzuri. Kwa tunacheza na bingwa COSAFA under 17 ambaye alialikwa. Kwa hiyo mimi naona kwamba mchezo utakuwa mzuri na mgumu pia.
Tuko vizuri sana ukilinganisha kwamba mara nyingi ambazo tumeweza kukutana na Uganda, kama sio mara zote tumeweza kuwashinda, lakini baadhi ya wachezaji ukiwaona kidogo katika body fitness ndo kuna upungufu. Mwalimu akiwapa mazoezi ya nguvu kwa muda mchache tu utaweza kuwa fiti na kuelekea katika mtanange huo. Lakini Uganda wenyewe sio kwamba hawa under 17 kulikuwa na michuano ya CECAFA ambayo imeweza kuisha miezi hivi karibuni, walikuwa ni washindi wa kwanza, huku sisi tulikuwa washindi wa pili. Kwa hiyo ni watu ambao unaona sio wa kubezwa, wanahitaji mwalimu anahitaji kufanya jambo zaidi ili tuweze kufanyaje kwenda kuwashinda. Lakini Uganda wenyewe tukikutana head to head wanatuogopa sana. Hata wenyewe ukizungumza nao wenyewe wanasema kwamba Tanzania sisi kwenye mpira wa wanawake tuko juu, na mara nyingi kuna watu wanakuja wanataka ushauri tunafanya kitu gani, kwa kuwa wameona kwamba tumeweza kupiga hatua zaidi katika soka la wanawake.
Tulijiandaa vizuri na hata mechi zilizopita tumefanya vizuri na watoto wako vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ninachotakia, nawatakia heri, wazidi kufanya vizuri, tuzidi kufika mbali na naamini tutafika.
Insha Allah, naamini tutafika. Ni katika soka la wanawake Jumapili hii under 17. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, asante kwa kuungana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Usiku.